Salome Shaw, mkulima wa vanila katika kijiji cha Kimira, Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania, aligeukia kwenye kilimo cha vanila kutoka kwenye kahawa kutokana na kukosekana kwa soko la uhakika. Lakini hivi sasa anaanza kupata mashaka na kilimo cha vanila alichokigeukia na kuwa na matumaini nacho.
Zao la vanila ni lizuri kwa ujumla, ni lizuri na haliwezi kukuangusha, isipokuwa ni kwa vile tu limeshuka bei kwa sasa hivi.
Katika miaka ya karibuni wakulima wadogo wamekuwa wakifaidika na kilimo cha vanila, lakini janga la korona limeonekana kushusha bei ya vanila na kuwaacha wakulima na wasiwasi mkubwa wa siku zijazo. Sekta binafsi ni miongoni mwa wadau wanaochukua jitihada za kuimarisha kilimo cha vanila kinachoelezwa kuwa na faida kubwa kutokana na bei nzuri katika masoko ya kimataifa. Hapa Kilimanjaro, kampuni ya Natural Extract ni miongoni mwa wale wanaowekeza katika kilimo hiki.
Tunawapa wakulima wetu mafunzo yote ya ugani ambayo tangu anavyopanda tunafundisha namna ya kupanda, aina ya kivuli ambacho kinahitajika kwa sababu vanila ni zao ambalo linahitaji kivuli, na tunafundisha vile vile kutengeneza mboji na kipindi cha kuchevusha, kwa sababu vanila ni zao ambalo linachevushwa ukilinganisha na mazao mengine ambayo yanahitaji nini, anahitaji kuchevushwa kwa kutumia wadudu na upepo. Kwa hiyo tunawapa mafunzo.
Kwa mujibu wa Losinyali, idadi ya wakulima wa vanila inaongezeka kwa kasi, hivyo kutaka serikali kusaidia mazingira ya kuwezesha kilimo cha vanila kuanzia shambani hadi katika taratibu za vibali vya uuzaji nje ya nchi. Ni zao linalohusisha hatua nyingi, huku zote zikiwa nyeti katika kupata ubora wa vanila unaohitajika katika soko la kimataifa. Glory Mungure, mkuu wa idara ya uzalishaji katika kampuni ya Natural Extract, anasema ni zao lenye changamoto na ndiyo maana kampuni yao imeamua kutoa elimu kwa wakulima.
Wanachukua sampuli ya kiasi kwa ajili ya kupima ubora wa vanila kama ziko katika viwango tulivyovipanga na kama zinafikia viwango vya wateja ambao wanakuja kuchukua vanila zetu. Kwa hatua ya kuanzia zikiwa shambani, zikiwa za kijani tukishazipokea kiwandani mpaka mwisho kabla ya kufunga mzigo wowote kuuza, tunahakikisha kwamba zimepitia katika hatua za ubora wetu na zimechekiwa na zinalingana na ubora unaohitajika.
Nchini Tanzania, zao la vanila linalimwa katika mikoa ya Kilimanjaro, Kagera na Njombe, huku kukiwa na uwezekano wa kulimwa pia katika mikoa ya Mbeya, Tanga na Mwanza. Hata hivyo, taarifa za masoko ya mazao zinaeleza kuwa bei ya vanila kama mazao mengine kwa sehemu kubwa zimeathiriwa na janga la korona, ambapo kwa sasa kilo moja ya vanila safi ni wastani wa dola 190 kutoka wastani wa dola 360 kabla ya korona. Idi Uwesu, VOA, Kilimanjaro, Tanzania.